Karibu sana kwa mwaka mpya wa 2023 baada ya dua kubwa kabisa. Niko na Maalim Qassim, tunataka kuangalia mwaka mpya tunauanzaje kuwatawanya maadui zetu. Unajua kuna maadui ambao unawajua na wengine huwajui. Unajua kwamba wanakufuatilia fuatilia tu kutaka kukuharibia katika kazi zako, shughuli zako, ndoa yako na nini. Tunawatawanyaje maadui kupitia dua? Karibu sana Maalim Qassim, darasa lililo huru, darasa ujanja ambalo litakuja kwako wewe kupitia Maalim Qassim mwaka mpya 2023.
Naam.
Tunawatawanyaje maadui?
Naam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kuingia katika mwaka wa 2023. Na tunamwomba Allah atujalie ni mwaka wa manufaa, ni mwaka wa afya kwetu sisi, na ni mwaka wa kufanikisha katika malengo yetu.
Amin rabbil alamin.
Yule ambaye kwamba hajajenga amalize kujenga, yule ambaye kwamba hana watoto Allah amjalie aweze kupata watoto, ambaye hana ndoa tunamwomba Allah amjalie aweze kupata ndoa, furaha zitawale katika majumba yetu, baraka iwemo katika majumba yetu.
Amin. Amin.
Tunamwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malengo yote aliyoyaweka katika kuimarisha uchumi katika taifa letu la Tanzania yaende vizuri.
Amin rabbil alamin.
Na Mwenyezi Mungu amkinge na maadui na mabalaa mbalimbali.
Amin rabbil alamin.
Na maadui wapo na maadui hawawezi wakakosekana kwa namna yoyote.
Ndio.
Wakikosekana maadui katika majambo yako, bi maana Qur'ani itakuwa imesema uongo. Katika dunia hata ufanye mazuri vipi, lazima watakuwepo watu ambao kwamba hawatopendezwa nayo, watakupinga. Kwa sababu wakiona unafanya mazuri wataona wewe unapenda, na wao watapinga ili walete uadui.
Ndio.
Kwa hiyo maadui hawakosekani. Ndio maana tukaambiwa hata tushushiwe malaika uishi naye nyumba moja, lazima atapata maadui. Malaika ambao kwamba la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanalofanya wao ni kwa amri ya Allah. Lakini maadui watakuwepo. Leo watu wanampinga mpaka Mungu, wanaleta uadui mpaka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa manabii ndo kabisa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo maadui hawakosekani. Na maadui wapo ambao kwamba wanaonekana, ambao unawajua, na wako maadui ambao huwajui. Mwingine atacheka na wewe, lakini kumbe ni adui wako mkubwa. Na wako ambao wengine huwaoni kabisa, ambao ni majini, mashaitani wa kijini. Na majini wako wengi katika dunia, wametuzidi zaidi ya mara 300. Ndio maana tukitoka katika nyumba yetu tunaambiwa tusome ile dua, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi. Unatoka kwa mguu wa kulia, bimaana kupingana na wale ulinzi kwa wale usiowaona kwa macho.
Ndio.
Ukiingia chooni uingie kwa mguu wa kushoto kwa dua, bimaana wako kule ili upate ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Sasa unawatawanya vipi wale unaowajua na usiowajua? Hapa tutazungumzia maadui wa kibinadamu, maadui wa kibinadamu ambao unawaona, lakini wengine unawajua, wengine huwajui.
Ndio. Kibinadamu.
Unawatawanya vipi? Tena tunazungumzia lile kundi, pengine watu wawili au watatu wamekaa kwa pamoja, ngoja tumwangamize Sakina.
Sakina.
Umenifahamu vizuri? Unawatawanya wale, unawatawanya. Ukisha kuwatawanya wao kwa wao wataingia katika ugomvi.
Ndio.
Wakiingia katika ugomvi wao kwa wao wataachana na wewe, wewe utapata ushindi katika majambo yako. Tunamwambia mtazamaji, tunampa njia nyepesi kabisa ambayo hii kila mmoja anaweza akaifanya nyumbani kwake.
Ndio.
Tafuta nazi iliyoanguka yenyewe.
Nazi iliyoanguka yenyewe. Wenye minazi mpo? Na mimi naombeni kama 5 hivi.
Wanasema za mdondo Ifue vizuri.
Za mdondo.
Utaifua. Sisi watu wa pwani, watu wa pwani tunaita kufua, Mkumbi, yes.
Kuifua ni kutoa yale maganda. Kuyatoa yale makumbi. Makumbi.
Kwa hiyo baada ya kuifua vizuri utatia udhu. Na wewe ambaye hujui habari hiyo, mfate mtu ambaye kwamba anajua hivi vitu, utatia udhu, elekea kibla, muda uwe wa alasiri. Muda wa alasiri.
Alasiri. Siku yoyote.
Tunaposema alasiri, siku yoyote ni saa 10 jioni. Utaishika ile mkononi mwako ile nazi, utaisomea Suratul Fatiha.
Surat Fatiha.
Naposema Suratul Fatiha, kwa yule ambaye haifahamu, alhamdu mpaka waladhdallin.
Ngapi?
Amin. Zile utazisoma mara 99. Maana kikazi hicho nicho ni kikazi cha maana.
Ndio. Kwa hiyo unakaa chini na nazi yako iliyoanguka, unasoma mara 99.
Unakaa chini, mara 99, unaisoma Suratul Falaq 99.
Jamani, hiyo ni kuhakikisha kwamba 23 watu wengine maadui. Kuna maadui tunawajua, kuna wengine hatuwajui.
Naam.
Tunawahisi tu, ndio hao unawasambaratisha ili wakae mbali na wewe, maadui wasikusogelee.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wasikusogelee. Kwa hiyo utasoma Suratul Fatiha mara 99, utasoma Falaq 99, utasoma Surat Nasi mara 99. Baada hapo utasoma Surat Yasin moja. Surat Yasin moja.
Yasin.
Katika Yasin kuna mubini saba. Kuna mubini saba. Kila mubini moja utashika ile na kunuia, kwa maana nuia hii iwe ni sababu ya kumsambaratisha kila adui yangu ninayemfahamu na siyemfahamu.
Na nisiyemfahamu.
Unataja jina lako, mimi Sakina Luyoka, Mwenyezi Mungu wewe ndo unawajua maadui wangu, mimi siwajui. Umenifahamu vizuri? Usimtaje mtu ambaye unakana, mwachie Mungu.
Ndio.
Mimi siwajui, kwa hiyo wewe ndo unawajua yaliyomo katika vifua vyao na dhamira yao juu yangu.
Wewe unawajua. Mimi naiombaga bila nazi hiyo.
Naam.
Kumbe ukiona nazi inajibu zaidi.
Kwa kupitia hii Qur'ani, naam, kupitia Qur'ani niliyoisoma na kupitia hichi nilichoshika mkononi, naomba iwe ni sababu ya kumsambaratisha kila adui yangu. Kwa hiyo mibini ya kwanza unanuia hivyo, ya pili unanuia hizo, mpaka mibini zote saba. Baada hapo ukishakumaliza hivyo, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara saba.
So,
Baada ya hapo ondoka. Nenda katika njia panda, ipige chini ile, ondoka zako kwa nguvu zote, ipasuke. Itakaposambaratika, maadui wako umewasambaratisha, na utaona muujiza hii katika muda mfupi la Sakina, haizidi siku 7, utaona muujiza maadui utawasambaratisha.
Maadui wenyewe wanakukimbia.
Na ukiwasambaratisha, kila mmoja ataenda upande wake na kila mmoja atahaha katika kutatua matatizo yake. Wakati wewe muda huo mambo yako yanapata ushindi.
Kila mtu kivyake vyake 2023, hususan katika uadui.
Naam,
Lakini kwenye kusaidiana tushikane mkono kama vile Maalim Qassim anavyotupa darasa ujanja, darasa la kujitambua, darasa lenye thamani kwa ajili, darasa huru tunaliita kwa ajili ya kujua kupitia dini, dua zetu tunafanyaje kuepusha shari kwa maadui zetu.
uadui. Naam.
Uadui wanakuchukia, uadui na nini, basi unasoma dua maalum ambayo ametufundisha kwa ajili ya kukaa mbali na uadui wao, wabaki nao na sisi, wewe unawasambaratisha. Kuna lingine la kujifunza leo?
Kubwa zaidi tunapenda kwa kukumbusha tu tushiriki katika dua zetu za kila Jumapili na siku za Jumatano. Hizi dua kubwa, dua muhimu kabisa ambayo hutakiwi kukosa. Siku ya Jumatano tunatoa maziwa, dawa ya ngamia. Siku za Jumapili kuna vitu maalum kabisa, na Jumapili hii watoto wote wadogo kuna vitu ambavyo kwamba tutawapa bure kwa idhini yake Allah vitakavyowasaidia kinga na kuondoa mashaka, na kwa wale wanafunzi wazidi kupata ufahamu katika masomo yao. Dua ni kitu muhimu, dua ni silaha, dua ni utajiri usiofilisika, dua ni kinga.
Dua ni kinga.
Na
Unaizungumziaje dua iliyopita ya wiki iliyopita, dua kubwa ya kukaribisha mwaka wa 2021?
wallahi kuna simu nyingi nimepokea, kuna simu nyingi sana nimepokea za watu kushukuru kupitia dua iliyofanyika. Kuna watu mambo makubwa ambao kwamba wameyaona. Kuliko mtu mmoja ilikuwa miongoni mwa maadui zake Da Sakina ni mpangaji mwenzake katika nyumba, mpangaji mwenzake.
Mwenzake.
Lakini baada ya kufanyika tu hii dua Mwenyezi Mungu kaleta wepesi, yule mpangaji kapewa notisi na karudishiwa pesa zake, ilikuwa amebakisha miezi miwili. Mwenye nyumba kampa notisi ahame, na haijajulikana ni kwa sababu gani, lakini yeye mwenyewe kumbe katika dua alinuia kwa sababu yule dada ambaye kwamba amekuja katika dua alikuwa anachukuliwa mumewe na yule mpangaji mwenzake, na alishafuma zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini yule mpangaji alikuwa anamkatalia. Kwa hiyo aliomba Mwenyezi Mungu amuepushe na lile jambo na muondoe yule mtu aende mbali kabisa. Kwa hiyo kilichotokea ni mambo mawili: mfarakano kati ya mumewe na yule, kwa sababu amefuma meseji za kutukanana, na halikadhalika hiyo haijatosha, katimuliwa katika elimu.
Yote hayo ni maajabu ya dua ambayo inafanyika kila Jumapili, Tandika Majaribio kwa Maalim Qassim, lakini pia Jumatano iko Alhamisi.
Naam.
So wiki nzima ni ya dua kasoro Ijumaa, Jumanne, kasoro Jumanne ambapo kunakuwa ndio hakuna dua, lakini karibu sana kwa ajili ya dua na maajabu ya dua utayaona kupitia Maalim Qassim, Dua Center iliyopo Tandika Majaribio.
Kasoro Jumanne. Kasoro.
Nari nari.